Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa wakuu wa wilaya. Luteni Kanali Frederick Faustin Komba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Bwana Mohamed Musa Mtulyakwaku ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mtulyakwaku alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba. Na Bwana Olivanus Paul Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Thomas alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Uhamisho wa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Halima Habib Okashi amehamishiwa kutoka wilaya ya Bagamoyo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Mheshimiwa Gerard Mongela amehamishiwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Dr. Rashidi Mohamed Chuachua amehamishiwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Mheshimiwa Salum Hamis Abdalla Kali amehamishiwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Mheshimiwa Shahibu Isa Ndemanga amehamishiwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Mheshimiwa Victoria Chazi Mwanziva amehamishiwa kutoka wilaya ya Ludewa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Mheshimiwa Abdalla Musa Mwaipaja amehamishiwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mheshimiwa Mwanahamisi Athmani Munkunda amehamishiwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Mheshimiwa Emmanuel Kaganda Mtafikolo amehamishiwa kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Mheshimiwa Lazaro Jacob Twange amehamishiwa kutoka wilaya ya Babati kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Mheshimiwa Amri Mohamed Mkalipa amehamishiwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mheshimiwa Dr. Khalfani Boniface Haule amehamishiwa kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Juma Isaac Chikoka amehamishiwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Na Mheshimiwa Zakaria Saili Mwansasu amehamishiwa kutoka wilaya ya Uyui kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Uteuzi wa katibu tawala wa wilaya. Bwana Mohamed Juma Ngasinda ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba, na Bwana Shabani Shabani Hamimu ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya. Bi Warda Abdalla Obathanya amehamishwa kutoka wilaya ya Iramba kwenda kuwa katibu tawala wilaya ya Kinondoni. Na Bi Stella Edward Msofe amehamishiwa kutoka wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iramba. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Bi Hanan Mohamedi Bafari amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Na Bwana Hemedi Saidi Magaro amehamishiwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibiti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Uteuzi wa wakuu wa taasisi na wenyeviti wa bodi. Bwana Miki Lutechura Kiliba ameteuliwa kuwa katibu wa sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kiliba alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Macris Daniel Mbodo ameteuliwa kuwa posta master mkuu shirika la Posta Tanzania. Na Bwana Eliudi Betri Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Imetolewa na Sharifa B Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.